Rais William Ruto aliongoza hafla ya kusambaza mtaji kwa vijana kutoka kaunti za kati mwa Kenya katika uwanja wa Kabiruini huko Nyeri. Amemtaka Kalonzo kuwaeleza vijana alichowafanikishia alipohudumu kama makamu wa rais.
Naona mjamaa mwingine hapo ule wa 40 years anasema, oh, mbona president ameenda kupatia vijana 22,000 sijui 50,000, hiyo ni kuhonga watu. Mimi nataka nimuulize my friend, sasa wewe na unasema ati hiyo sijui 20,000 sijui 50,000 itasaidia vijana na nini? Ati ni pesa kidogo. Sasa nataka nimuulize huyu jamaa wa 40 years, wewe umetoa pesa ngapi kwa vijana wangapi in your 40 years? Unajua kuna watu wanaishi in utopia. There are people who believe 50,000 is very small money. Yes, it is small money to you. So wewe ambaye unadharau 50,000 kwa sababu ya siasa duni na huna mpango for, na kama ulikuwa na mpango better than this one and you have not implemented for 40 years, how long is it going to take you to implement anything?
Kuna watu wengi nimesikia wakisema pesa ambayo vijana wanasaidiwa kuanzisha maisha yao ya biashara ni kidogo. Mimi niko na maoni tofauti. Hakuna pesa kidogo, hakuna pesa nyingi. Pesa ni vile utatunza.
Ruto ameendelea kuzitetea sera na miradi ya serikali yake, akiitaja kuwa mstari wa mbele wa kuhakikishia vijana nafasi za kazi nchini Kenya na hata ughaibuni.
Unajua shida hii ya Kenya for a long time, anything that is done inafanywa na lenses ya siasa, siasa kidogo. Ndio mi naona ndugu zangu wengine hapo wanajaribu kusema, oh, president ameenda anapatia vijana 50,000 kwa sababu anataka kuwahonga. Sasa mi nataka niwaulize vijana wa hapa, mliulizwa mkuwe wa chama fulani ndio mkuje hapa? Mliulizwa mrengo gani mna support? Mliulizwa ni mwanasiasa gani mnaunga mkono? Si kila mtu amekuja hapa kwa sababu nyinyi ni vijana wa Kenya.
Ruto aliyekuwa akizungumza katika ngome ya kisiasa ya aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua, akimkashifu kiongozi huyo kwa kila anachohoji ni kwamba Gachagua amekuwa akiwahadaa wakazi wa eneo la Mlima Kenya kwamba ndiye aliyemtambulisha kwa watu eneo hilo.
Unajua kuna majamaa wengine wanazunguka huku, oh, sisi ndio tulibeba Ruto kwa mgongo tukalete hapa, oh, sijui nini. Mimi nataka niwaulize watu wa Nyeri, urafiki hii tumetengeneza pamoja na nyinyi. Si mimi nilikuwa naibu wa rais wa Uhuru Kenyatta? Si nilikuja hapa mara nyingi Uhuru Kenyatta akiwa amenituma? Si tukajenga urafiki? Na urafiki hiyo italetwa kasheshe na mtu mmoja? Hapana, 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 ikae namna hiyo.
Mimi ndio dawa ya Kasongo. Akisikia mimi anahara, ndio ananitumia wakora ya kunipiga. Lakini nyinyi vijana sasa munikinge. Mtanikinga vijana?
Nikiripoti kutoka jijini Nairobi, jina langu ni Duncan Maiche wa ITV.
Fika hapa Nyamachaki.